Ebana, kama ulikuwa hujui basi nakujuza, na kama ulikuwa unajua basi ninakukumbusha ya kwamba kuchelewa kuzaa inaweza ikakupelekea kupata uvimbe kwenye kizazi. Kuchelewa kuzaa, kuchelewa kupata mtoto wako wa kwanza inaweza kuwa sababu mojawapo katika tafiti zilizofanyika ya kukupelekea ukapata changamoto ya uvimbe kwenye kizazi. Tafiti zimefanyika imeonyesha kwamba moja ya sababu kubwa ambayo inapelekea mama akapata uvimbe kwenye kizazi ni homoni za progesterone pamoja na estrogen. Homoni hizi ambazo zipo katika mwili wa mwanamke hasa katika kipindi cha kuzaa, yani reproductive age. Homoni hizi zinachagiza kwa kiasi fulani kupelekea mama akapata uvimbe kwenye kizazi. Na mama anapokuwa mjamzito, homoni hizi zinakuwa kwa sehemu kubwa ziko restricted. Kwa sababu hiyo, kuchelewa kuzaa ama kuchelewa kushika ujauzito wako wa kwanza inaweza ikawa ni moja ya sababu ya kupata uvimbe kwenye kizazi. Wenyewe wanasema an idle uterus is a workshop of fibroid, wakimaanisha kwamba kizazi kisichokuwa na kiumbe kinaweza kuwa ni karakana ya uvimbe kutengenezwa kwenye kizazi. Kama ulikuwa unajua basi nimekukumbusha, na kama ulikuwa hujui basi nimekujuza jambo hilo muhimu na la kuchukua hatua. Tafiti zilizofanyika zinaonyesha kwamba asilimia 40 mpaka 80 ya wanawake walio katika umri wa kuzaa, yani reproductive age, wapo katika hatari ya kuwa na uvimbe kwenye kizazi kama watachelewa kushika ujauzito wao wa kwanza. Na ziko sababu nyingine ambazo zinapelekea, lakini leo nilitaka nikujuze hiyo. Na dalili mojawapo ya kuwa na uvimbe kwenye kizazi ni pamoja na kutokwa na damu nyingi sana wakati wa hedhi ama kuwa na hedhi isiyo na mpangilio. Lakini pia unaweza kusikia maumivu ya mgongo, kusikia kukojoa mara kwa mara, lakini pia ukaumwa na UTI, yani maambukizi kwenye njia za mkojo mara kwa mara, lakini pia kusikia tumbo limejaa, na dalili nyingine zinaweza zikaambatana na hiyo kulingana na ukubwa wa uvimbe na uvimbe umekaa sehemu gani ya kizazi. Asante kwa kunisikiliza. Hii ni IPYANAE TV na mimi ni Ipyanae. Karibu uendelee kutufuatilia.